Tanzania ambao tupo katika nchi hii, nchi nzuri, nchi yenye amani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwanza inaushukuru wakazi wa Dar es Salaam kwa kuweza kushirikiana na jeshi hili kwa mwaka 2024 na baadaye kwa kudra za Mwenyezi Mungu tukaweza kufika mwaka huu wa 2025. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, mwezi Desemba kulikuwa kuna sikukuu mbili kubwa muhimu Desemba ya mwaka 2024 za mwaka. Mara kumekuwa na mtizamo ambao tuliupinga tangu awali kwamba inapofika siku za mwisho wa mwaka na sherehe za Christmas huwa kuna matukio ya kihalifu, lakini matukio ya usalama barabarani kwenye jiji la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kuwapa taarifa kuwa sherehe zote hizi mbili, ya Krismasi lakini ile ya mwaka mpya, kwa ujumla zilikuwa za amani, za utulivu na zimepita salama. Hata hivyo, katika harakati za kuhakikisha kunakuwa kuna usalama, Jeshi la Polisi lilifanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kudhibiti madereva ambao wamekuwa ni vyanzo vya ajali katika maeneo mbalimbali, wakiwemo wale wanaotumia vilevi wakati wakitaka kuendesha vyombo vya moto au wakiendesha vyombo vya moto. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kabla ya sikukuu ya Christmas na baada ya sikukuu ya Christmas, lakini karibu na mwaka mpya, yani 2024 kwenda 2025, lilifanya kazi ya ufuatiliaji tabia za madereva, mienendo yao katika jiji la Dar es Salaam, ili kuzuia lakini kudhibiti vitendo vya ajali za barabarani ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kadhaa. Jeshi hili Kanda Maalum ya Dar es Salaam Polisi lilifanikiwa kuwatuhumu madereva 179 kwa tabia na mienendo ya uendeshaji wa vyombo vya moto, lakini wakawafanyia vipimo vya ulevi katika damu, lakini pia kwa kupumua, na kufanikiwa kuwakamata madereva 30 ambao walikuwa na kiwango kikubwa cha ulevi huku wakiendesha vyombo vya moto. Watuhumiwa hawa walikutwa wakiwa na kiwango cha ulevi zaidi ya milligrams 80 ambazo hazikubaliki kisheria kufanya uendeshaji wa baadhi ya vyombo vya moto. Kati ya madereva hao waliokamatwa, madereva 22 walikamatwa wilaya ya Kinondoni, lakini madereva 6 walikamatwa wilaya ya Ilala na madereva wawili walikamatwa wilaya ya Temeke. Kufuatia hali hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilichukua hatua pale pale za kisheria, lakini kwa kuzingatia sheria ya usalama barabarani kifungu cha 28 kifungu kidogo cha 3b ambacho kinatoa maelekezo ya kumshughulikia vikali mtu ambaye anakutwa na kiwango hicho, ikiwa ni pamoja na kutoa kwa mamlaka kwa ofisa anayehusika. Miongoni mwa vitu ambavyo anaweza kutekeleza kisheria, licha ya kuwazuia, kuwaweka mahabusu wasipate fursa ya kusababisha ajali, na kuwafanya watoke mahabusu baada ya ulevi kuwa umepungua. Watu hawa wamefungiwa leseni zao kwa miezi 6. Na hatua zingine zinaendelea kufuatiliwa za kisheria. Kwa ujumla, sherehe za Krismasi na mwaka mpya Dar es Salaam hatukuwa na ajali za ajabu au mbaya ambazo zimepelekea kupoteza kwa maisha au kusababisha madhara mengine makubwa kama ambavyo imekuwa ikitokea mara kadhaa. Mwezi Desemba, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu baadhi ya mashauri yaliyopelekwa kwenye mahakama ambazo ziko katika jiji la Dar es Salaam, mahakama zilizopo Kinondoni, mahakama zilizopo Kinyerezi, lakini mahakama zilizopo Temeke na mahakama zingine zilizopo wilaya ya Ilala. Jeshi hili kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria ambayo ni ofisi ya mashtaka, lakini pia mahakama zetu za Tanzania za kisheria, imejikuta ikipata mafanikio kupitia vyombo hivyo vya kisheria na baadhi ya watuhumiwa waliopelekwa kwenye mahakama hizo wakituhumiwa na mashauri mbalimbali ya kikatili yakiwemo mashauri ya kubaka, mashauri ya kulawiti, mashauri ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Baadhi ya watuhumiwa wamepatikana na hatia kwenye mwezi Desemba kabla hatujaingia Januari ya mwaka huu wa 2025. Baadhi ya watuhumiwa waliopatikana na hatia ni kama vile mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Sadok Foran, huyu mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mbagala, alikuwa akituhumiwa na kosa la kulawiti na alipelekwa kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke baada ya shauri lake kusikilizwa na ushahidi kutolewa. Mtuhumiwa huyu amepatikana na hatia ya kufungwa jela maisha. Lakini mtuhumiwa mwingine Joseph Ferdinand, mkazi wa Mbagala Kibonde Maji, naye alikuwa anatuhumiwa na kosa la kulawiti na yeye amepatikana na hatia na hukumu kama hiyo hiyo. Yupo mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Ayubu Hatibu, miaka 32, mkazi wa Tabata, alihukumiwa jela miaka 30 kwa kosa la kubaka na hukumu hiyo ilitolewa katika mahakama ya wilaya ya Kinyerezi. Mtu mwingine aliyefunga mwaka vibaya kwa kupata hukumu ni pamoja na Salmini Athman mwenye miaka 30, mkazi wa Kitunda, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Jeshi la polisi limefuatilia pia mashauri yaliyofikishwa mahakamani kabla ya kuanza mwaka wa 2025 na kubaini kuwepo kwa mafanikio ya kisheria ya mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Henry Peter, mkazi wa Mbezi, ambaye alipelekwa kwenye mahakama ya Ubungo, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Pia mtuhumiwa Ramadhani Ali, mkazi wa Kawe, aliyepelekwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi wa Kinondoni, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa maneno mafupi, watu hawa wameufunga mwaka vibaya kwa kupata adhabu za kisheria kutokana na makosa ambayo ni ya kikatili, mengine ambayo yalikuwa ni kero, ambayo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria wamesaidia kudhibiti hali ya usalama ya jiji la Dar es Salaam kwa kufuata mifumo ya kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kujikita na kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanajihusisha na kusafirisha, kuuza na kutumia dawa za kulevya wanakamatwa, lakini pia wanapelekwa kwenye mifumo ya kisheria. Aidha, Jeshi la Polisi Tarehe 17 Desemba mwaka huu wa 2024, kabla ya kuingia kwenye mwaka mpya wa 2025, ilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ali Ismail, mkazi wa Kipunguni Mashariki, kwa tuhuma za kujihusisha na matendo ya uvunjaji yeye na wenzake na kuiba baadhi ya vitu mbalimbali ikiwemo redio, kompyuta mpakato, lakini kompyuta za mezani, ving'amuzi, lakini pia simu janja 8, kamera mbalimbali ambavyo jeshi la polisi baada ya kufuatilia lilimkamata na vitu hivyo.